Mtazamaji, tudunde dunde viwanjani sasa. Matayarisho kwa mashindano ya mbio za magari mwaka ujao hapa nchini yanaendelea kukamilika, huku zaidi ya madereva 50 wakitarajiwa kushiriki katika mashindano hayo yanayoandaliwa na shirikisho la kimataifa la mbio za magari. Mashindano hayo yalitarajiwa kurejea katika kalenda ya mbio za magari duniani mwezi Julai mwaka huu kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2002, lakini yakaahirishwa hadi mwaka ujao kutokana na janga la COVID-19.
Siku chache baada ya waziri wa michezo Amina Mohamed kutangaza itifaki ya kurejea kwa mashindano yasiyoshirikisha wachezaji kugusana, maandalizi ya mashindano ya dunia ya mbio za magari yamerejelewa licha ya mashindano hayo kuahirishwa hadi mwaka ujao.
Even after the COVID, we did not stop preparing for it. We are going to organize a world-class event. The only difference is the stages are going to be shorter than we used to do. We used to do 3,000, 5,000 kilometers. This time, maximum we are going to do is 350 competitive and 1,000 including transport.
We will be running an Africa Rally Championship event outside the World Rally Championship event. The idea is to make sure that we do what we call a dry run or a test run with all our officials and part of the route. And from that, we expect to deliver a world-class event.
Aidha, mashabiki wa mbio za magari humu nchini ingali wanasubiri kwa gamu siku ya kurejelewa kwa mashindano ya magari, huku jopo kutoka shirikisho la KMSF likibuniwa kutathmini jinsi itifaki zilizotolewa na Waziri Amina Mohamed Jumaa iliyopita zitakavyozingatiwa katika mbio za magari humu nchini.
We're going to tweak the championship a bit, maybe come up with proposals to shorten the competitive distance for Kenya National Rally Championships and look at different venues that are not going to be very costly to the competitors, because a lot of our competitors rely on sponsorships and most of the corporate sponsors are suffering as a result of reduced demand of business. So with all those challenges, as a federation, we will respond by trying to see how best we can support the competitors and how best we can support our sponsors and the organizing teams and clubs to make sure that we resume safely and we make sure that the championship continues.
Wakati huo huo, mashindano 9 yamejumuishwa katika ratiba ya mbio za magari duniani mwaka ujao, huku mashindano zaidi yakitarajiwa kuongezwa baadaye.